Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tunaendelea kwenye mabhathi thani, sehemu ya pili, utafiti wa vitu vinavyoitwa awaridul ahliya, vikwazo vya ustahiki. Naposema huyu anastahiki kuwa ni mukallaf, kuna vikwazo vinaweza vikatokezea vikamkwaza mtu. Alimna mimma taqaddama anna ahliyata alwujubi tathbutu lilinsani naqisatan fi dauri aljanin. Tumejua katika tafiti zilizotangulia kwamba ustahiki wa kuwajibika kwa mwanadamu unathibiti kwa mapungufu mwanadamu anapokuwa katika mazingira ya kuwa yeye ni mimba katika tumbo la mzazi wake. Thumma tasiru kamilatan ba'da wiladatihi, baada ya kuzaliwa kwake inakuwa ahliyatul wujubu imekamilika. Watabqa mulazimatan lahu ma damat alhayatu fi, na itabakia muda wote iko naye madamu bado yuko katika uhai hapa duniani. Ama ahliyatul ada, ama kwa upande wa sehemu ya pili ya ustahiki, kwa sababu tulisema ustahiki kwa aina mbili, ahliyatu alwujub na ahliyatu alada. Sasa kwa upande wa wujubu ndo hayo yaliyotangulia. Kwa upande wa ada, fahiya la tathbutu linsani fi dauri aljanin, ustahiki wa kutekeleza haupatikani au hauthibiti kwa mwanadamu anapokuwa katika tumbo la mzazi wake. Wala tathbutu lisaghiri ghairi almumayyiz, wala halithibiti kwa mtoto mdogo aliyekuwa hajapambanua. Thumma tathbutu naqisatan lisaghiri almumayyiz, ikisha baada ya hapo inathibiti katika mapungufu, katika mazingira ya kuwa mtoto huyu sasa ni mumayyiz, inathibiti kwa mapungufu. Thumma takmul lahu, ikisha inakamilika upande wake, idha ma kamula aqluhu bilbulughi aqila, atakapokuwa sasa ni baligh aqil, na ahliyatul ada nayo inakamilika. Fa ahliyatul adai asasuha alaqlu, kwa hiyo ustahiki huu unaoitwa ahliyatul ada, basi msingi wake mkuu ni akili. Fa in kana qasiran kanat qasiratan, akiwa huyo mtu amekuwa yeye hajakamilika akili yake, basi vile vile kanat ile ahliya nayo inakuwa qasiratan. Kwa hiyo kana ya mwanzo sawa ni huyu mtu wenyewe. Fa in kana al-insan qasiran, yani hajakamilika akili yake, kanat qasiratan, na ahliya yake inakuwa qasira, ay naqisatan. Wa in kana kamilan kanat kamilatan, akiwa akili yake imekamilika basi nayo ahliya inakamilika. Wal aqlu alqasiru, kwa hiyo akili iliyokuwa qasir, akili iliyokuwa ina kasoro, huwa aqlu sabiyi almumayyiz wa man fi hukmihi, ni akili ya mtoto mdogo ambaye anapambanua na anaifanana na yeye au kwenye hukumu yake. Wal aqlu alkamil, na akili ya iliyokamilika, huwa aqlu albaligh, ni akili ya mtu aliyekuwa baligh, huyo akili yake naambiwa imekamilika. Ghairi almajnun wa ghairi alma'tuh, anatoka kwenye hukumu hiyo mwenda wazimu na vile vile punguani, sawa eh? Walakin qad ya'ridu linsan ba'da kamali ahliyatihi, lakini huyo mwanadamu tunayesema sasa hivi akili yake imekamilika, sawa eh? Na ustahiki wake umekamilika, anaweza kuchomozewa na mambo min al-umur ma yuziluha au yunkisuha, anaweza akatokezewa na mambo ambayo ule ustahiki ukaondoka, sawa eh? Au ukaupunguza, au la yuathiru fiha bilizalati wan-nuqsan, na Inawezekana ikawa isiathiri kwa kuondoa au kupunguza mapungufu, walakin yughayiru ba'd al-ahkam binisbat liman aradat lahu, lakini ikageuza baadhi ya ahkamu kwa mujibu wa vitu vilivyomchomezea mtu muhusika. Wa hadhihi allati tusamma biawaridh alahliya, vitu hivi vinavyochomoza vikaathiri ule ustahiki, hivi ndio vinavyoitwa alawaridhu alahliya. Sawa eh? Awaridhu alahliya, hivi ndio vinavyoitwa hivi. Ni vitu gani hivyo au ni aina gani ya vitu hivyo? Anwaul awarid, wanavitaja aina zake. Tanqasimu alawarid ila qismain, vinagawika sehemu mbili. Awarid samawiya, vitu vya mbinguni. Awarid muktasaba, vitu vya kuchumwa. Wal awaridhu as-samawiyya hiya allati tathbutu min qibali sahibi ash-shar'i biduni ikhtiyari al-insan. Hivi vinavyoambiwa vya mbinguni vinathibiti kwa mwanadamu pasi na kuchagua yeye au kutaka yeye. Walihadha nusibat ila samaa, na ndio maana vikasemwa vya mbinguni. Lianna ma la ikhtiyara linsani fi yunsabu ila samaa, kwa sababu vitu ambavyo mwanadamu hana uwezo navyo asema bwana, haya mambo ya mbinguni bwana. Sawa eh? Ala maana annahu kharij an qudrati linsan, kwa maana ya kuwa lengo la kuzungumza hivyo ni kuonesha hivi vitu vya mbinguni si hatuna mamlaka navyo, viko nje ya uwezo wa mwanadamu. Mfano aljunun walatahu, ndio yule anaitwa maatuh, sawa eh? Wazimu, upunguani, walmaradu maradhi, walmaut mauti. Hivi ni vitu ambavyo viko nje ya uwezo wa mwanadamu, vinaweza vikamtokezea mtu na vinaathiri ile ustahiki wa kutekeleza. Unaposema huyu anastahiki atoe zaka, kuna vitu vikitokea basi vinaondosha ule ustahiki. Ama alawaridhu almuktasaba, ama vitu ambavyo vinachumwa, fahiya ma kana linsan fiha kasbun wa ikhtiyar, ni vile ambavyo mwanadamu anaweza kuvichuma, anaweza kuchagua hichi nataka, hichi sitaki. Wa hiya nauan ma yakunu min nafsi linsan, viko vitu hivi aina mbili, viko ambavyo vinatokana na yeye mwenyewe, kaljahl, kama ujinga. Wakati mwingine ujinga sababu ni sie hake, mtu hataki kukaa misikitini akasoma akasikiliza akatumia muda wake. Sasa hiyo elimu utaipata wapi? Sawa eh? Ni vitu ambavyo anachuma mwanadamu, ule ujinga unauchuma wewe. Mwanadamu amezaliwa hajui kitu, lakini baada ya hapo akaamrishwa ikra, soma, elimika, jifunze. Tumefahamiana eh? Wasukuru, vile vile ulevi, walhazl, na maskhara. Sawa eh? Taban hivi vitu atavizungumzia, atavitaja kama alivyoviashiria mwenyewe kwa kusema wathani ma yakunu min ghairi, vitu vingine vinatoka kwa mtu mwingine, sio yeye mwenyewe binafsi. Sawa eh? Na anasema vitu hivyo wa huwa kal ikrahi, kama mfano mtu akafanyiwa ikrah, akatezwa nguvu, akalazimishwa jambo. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hii ni sehemu ya pili ambayo katika vitu vinavyochumwa, ima anakifanya yeye mwenyewe binadamu, kinatokana na yeye mwenyewe, au inawezekana inatokana na mtu mwingine. Wasanatakallamu fi ma yati an ba'd al-awarid as-samawiyya wal-muktasaba, katika mazungumzo yanayofuata tutazungumzia baadhi ya hizi al-awarid as-samawiyya na hizi al-muktasaba za kimbinguni na zile ambazo mwanadamu amezichuma yeye. Al-awarid as-samawiyya, anaanza na hii sehemu ya mwanzo, aljunun, wazimu.
Arafa ba'd al-usuliyin aljununa biannahu ikhtilalu al-aql. Baadhi ya wanazuoni wa kiusuli walipozungumzia wazimu, wazimu ni kitu gani? Wakasema ni kuathirika akili ya mwanadamu, ni akili ya mwanadamu kuchanganyikiwa. Bihaithu yamna'u jarayani al-af'al wal aqwal ala nahji al-aqli illa nadira, kiasi ambacho akawa sasa vitendo vyake, maneno yake huyo mtu muhusika haviendani na mfumo wa kiakili wa kawaida, illa nadira. Sawa eh? Kuwa huyu mtu alikuwa na akili yake timamu, mara kaanza kufanya vitu havikubaliki, kaonekana anafanya mambo ambayo kwa mwenye akili afanye. Kaanza kuvua nguo hadharani mfano, wala hakuna basi tu. Kaanza kukaa majalalani, kaanza kufanya hivi vitu ambavyo si vya kawaida, au kaanza kuropokwa tu maneno, ukajiuliza, huyu ana nini? Kaathirika kidogo, sijui kumetokezea nini. Ni vitu ambavyo viko nje ya uwezo wa mwanadamu. Wa hiya naw'an, asli wa tari'in. Asliyun wa tari'un. Hizi zinagaiwa sehemu mbili. Asli, ule wazimu wenyewe ni asli, na uko wazimu umechomoza. Wal asli anna an yablugha al insan majnunan, ni kuwa huyu toka mdogo mpaka anabaligh hali ya kuwa hana akili. Watari'u an yablugha aqilan thumma yatrau alayhi aljunun, na wazimu wenye kuchomoza ni kuwa alibaligha na akili yake timamu, anafanya shughuli zake kila kitu, lakini baada ya hapo akawa sasa ghafla kachanganyikiwa, hajui watu wanaozungumza nao, hawatofautishi wala hajui anachokifanya, anafanya mambo ya maajabu ajabu. Wa kullu minhuma imma mumtaddun au ghairu mumtadd, na aina zote hizi mbili, ima utakuwa umerefuka au utakuwa haujarefuka. Maana kuna wazimu inawezekana ukamtokezea mtu kwa muda maalum, kapatwa na maradhi kama mfano malaria, mempanda kichwani, kaathirika mpaka akawa anaropokwa tu, anasema maneno ovyo, unampelekea hichi, anachanganya hichi, chakula anatupa, sijui hichi, anapiga watu, anatukana, anafanya hivi, na hakuwa hivyo. Alikuwa kijana mwenye akili yake timamu, lakini pengine kapata dawa, katulizwa. Baada ya hapo mara akili imerudi, imetulia kwenye hali yake. Waljununu binawaihi la yuathiru fi aliyati alwujub liannaha tathbutu bidhimma, na wazimu kwa aina zake zote mbili, asli wa tari, sawa eh? Zote mbili haziathiri ile ustahiki wa wujubu, ahliyatul wujubu haiathiriki, sawa eh? Lianna tathbutu bidhimma, kwa sababu inathibiti kwa njia ya dhimma. Waljunun la yunafi adhimma, na wazimu hauwezi kuondoa dhimma. Lianna thabita ala asasi alhaya fi linsan, kwa sababu huko nyuma tulisema ahliyatul wujubu inathibiti kwa uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo mtu mfano alikuwa na akili yake timamu, akaathirika akili yake, hafahamu anachokifanya, basi atazuiwa, hana haki ya kutasarraf, watu watatangaziwa, kwa hiyo hawezi kununua, hawezi kuuziwa, sawa eh? Lakini madamu ana mali na ana majukumu, ana watoto, ana mke, ana mama na hivi, sawa eh? Watu watamsimamia mali yake na yale majukumu yatakuwa anafanya nini? Kwa hiyo ile ahliyatul wujub ipo bado, tumefahamiana eh? Lakini ahliyatul ada kwa upande wake itakuwa imeondoka, anasimamiwa. Illa annahu naam yuathiru fi ahliyati al-ada fayudimuha, usije ukasoma yaadimuha, sawa eh? Hichi ni kitendo kwenye sarf, ni kitendo mutaaddi, min a'dama yu'dimu, kama anzala yunzilu au arsala yursilu, inahitaji maf'ulun bihi, sawa eh? Ni mutaaddi. Faqad yu'dimuha, inaweza ikakiondosha kabisa, au fayudimuha, inakiondosha kabisa, sawa eh? Na neno adama ni kuondosha, wakati mwingine kwenye baadhi ya maeneo maana yake ni kuuliwa.
Sawa eh? Ikiwa mahakamani ukasema hukima alaihi bil i'dam, manake amehukumiwa kifo, kuondoshwa duniani. Kwa hiyo inategemea pale kilipo. Sawa eh? Na wakati mwingine ni kutoweka kitu ikawa hakipatikani. Ukisema hichi kitu siku hizi maadumu, hakipatikani siku hizi, maadumu hakipo siku hizi. Sawa eh? Lianna tathbutu bilaqli watamyiz, kwa sababu ahliyatul ada inathibiti kupitia akili na kupambanua. Walmajnun fasidul aql adimu tamyiz. Sawa eh? Na huyu mwenda wazimu yeye fasidul aql, akili yake imeharibika, hana upambanuzi kabisa kupambanua mambo. Walihadha kana hukmuhu, na ndiyo maana ikawa hukumu yake hukma saghiri ghairi almumayyiz, ni hukumu ya mtoto mdogo aliyekuwa hapambanui fi tasarrufati wa faali, katika matendo yake na tasarufu zake zote. Ama fil ibadat, ama kwa upande wa ibada, fa in kana almajnun mumtaddan, fa in kana aljununu mumtaddan, ikiwa huwazimu mumtaddan umeendelea chini kavuta namba mbili, alimtidadu fil junun la hadda lahu wa innama yakhtalifu bi ikhtilafi alibadat. Sawa eh? Kurefuka kwa wazimu hakuna mpaka kwake, bali inakhtalifiana kwa mujibu wa ibada. Fa binisbati li siyami Ramadan mathalan yakunu junun mumtaddan idha istaghraqa ash-shahra kulla, wazimu unahesabiwa kwenye Ramadhani kuwa huu umeendelea ikiwa Ramadhani yote nzima yeye kapoteza akili. Wa illa fa huwa ghair mumtad, ikiwa sio Ramadhani yote kaja kupata akili yake, basi huyu hauhesabiwi kuwa wazimu wake ni mumtad. Tumefahamiana eh? Fa innahu yusqitu alibadat. Sawa eh? Ikitokezea kama hivyo inaiangusha ile ibada yenyewe. Ay yamna'u, kwa maana ya kuwa wazimu huo utazuia wujubaha aslan lifawati alqudrati ala alada fi alhal liqiyam aljunun, kwa sababu alipoteza akili yake na uwezo wa kuweza kutekeleza wakati yeye liqiyam aljunun, wakati ule wazimu ndio umesimama pale. Sawa eh? Walilharaji fi alada ba'da aliqa ba'da alifaqati bi tariq alqada, na kuna ihraji, kuna uzito kwa mwanadamu ikiwa huyo toka mwezi haujaandama yeye kaanza kupata kupoteza akili yake, umeandama mwezi mpaka imekuja sikukuu, yeye akili yake haijarudi. Ilivyorudi utamwambia sasa afanye nini? Atekeleze. Anasema ni kumpa mtu uzito katika alqada baada alifaqati, baada ya kuwa yeye kishapata kishazinduka kwenye wazimu wake. Wa idha intafa alada tahqiqan wa taqdiran lithubuti alharaj fi alqada inadama alwujub. Wa idha intafa alada, na madamu imekuwa utekelezaji haupo, tahqiqan wa taqdiran, kiuhalisia wake hata kwa kuukisia, lithubuti alharaji fi alqada, kwa kuthibiti ule uzito katika kulipa, in adama alwujub, kwa hiyo wajibu toka hapo mwanzo haupo. Sawa. Idh la faidata min alwujubi biduni alada, hakuna faida ya utekelezaji kwenye ibada. Na wametofautisha baina ya ibada kwa sababu mali ina haki zake na haki za watu wengine zinaingia katika njia tofauti. Lakini ibada kama ibada ya mtu yeye binafsi, hapana haki ya watu pale. Sawa eh? Kwa hiyo wakati ambao alitakiwa atekeleze na yeye akawa akili yake haipo, basi haji akafaradhishiwa kuwa yeye afanye nini? Alipe. Tumeipata hiyo? Fa inna al-ada wa in kana ghairu mumkin fi hali al-junun, kwa sababu utekelezaji, naam, idh la faida min al-wujub biduni al-ada, Ama idha kana junun ghairu mumtad, ama ikiwa ule wazimu haujaendelea, fa inna al-ada wa in kana ghairu mumkin fi hali aljunun, hutekelezaji ijapokuwa hauwezekani wakati yeye ana wazimu, illa annahu mumkin ba'da al-ifaqati ala sabili al-qada, lakini baada ya kuzinduka anaweza akalipa kwa sababu wazimu wake haukuendelea, biduni haraj, pasi na uzito. Fakana al-adau thabitan taqdiran, kwa maana ya kuwa utekelezaji umehesabiwa kuwa upo kwa makisio, fayabqa alwujub, kwa hiyo ule wajibu unabakia. Lakini sharti ya kuwa sehemu hii inahusu kwa wazimu aljunun ghairu almumtad, uliokuwa haujarefuka. Kwa hiyo muda wa ibada uliotakiwa atekeleze mtu, ikiwa toka mwanzo wa muda wa ibada mpaka umemalizika muda wa ibada, sawa eh? Yeye yuko kwenye wazimu, tunaambiwa huu wazimu ni mumtad, kwa sababu ile ibada toka imeingia mpaka imetoka, sawa eh? Na mwezi Ramadhani sisi tumefaradhishiwa wote mzima, basi na kuambiwa umefaradhishiwa siku ya mwanzo tu, ya pili hakuna kitu hicho. Wewe umefaradhishiwa kufunga, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Ule mwezi wa Ramadhani mzima wewe umefaradhishiwa ufunge. Kwa hiyo ikiwa wewe ulipoteza akili siku 2, 3, 4, 5, 10 katikati ya Ramadhani, uliumwa maradhi mazito mpaka akili yako ikawa haifahamu, sawa eh? Lakini haikumaliza Ramadhani, akili yako imerudi, sawa eh? Kwa hiyo hapo utaambiwa kuwa zile siku ufanye nini? Uzilipe, kwa sababu wazimu wako unahesabiwa kuwa wazimu uliokuwa ghairu almumtad. Tumefahamiana eh? Chini kavuta namba 3, wa hadha idha kana aljunun ghairu almumtad tarian, kwa sababu hii ikiwa huo wazimu wenyewe ambao tunaosema haujarefuka umechomoza, ndio kama mfano tuliotolea, kaumwa mtu kapigwa na homa ya malaria au homa yote ile mpaka kachanganyikiwa akili yake. Ama idha kana asliyan fakadhalika inda alba'd ka Abi Yusuf wa laysa bimusqitin lilibadat inda alba'd alakhar. Ama ikiwa ni asli, ni ule wazimu wa kiasili, fakadhalika inda alba'd, kwa baadhi ya wanazuoni kama Abi Yusuf wanatoa hukumu, madamu huu ni asli, basi mtu hawajibishiwi yeye kulipa. Walaysa bimusqitin lilibadati inda alba'd, kwa maana ya kuwa ule uliokuwa asli musqitin lilibadat, unaangusha zile ibada, haziwajibiki. Ama kwa wanazuoni wengine wakasema walaysa bimusqitin lilibadat inda alba'd alakhar kalimam Muhammad, sawa eh? Huenda akawa Imam Muhammad, ikawa huyu ni Imam Muhammad bin Yusuf ash-Shaybani, awaye ndio miongoni mwa maimamu wakubwa katika madhhabi ya Abi Hanifa, kwa sababu mara nyingi kwenye usul fiqhi wanarejea sana kwenye wanapomtaja Abi Yusuf na Muhammad bin Yusuf ash-Shaybani, Imamu ash-Shaybani. Alhajr ala almajnun wa mata yatimu, wakati gani anazungumzia kumzuia mwendawazimu kufanya mambo na kutasarraf katika mali yake na mambo yake mengine, na wakati gani kitu hichi kinafanyika kisheria. Aljunun min asbabi alhajr, sawa eh? Wazimu ni miongoni mwa sababu za kumzuia mtu kisheria asitasarraf, asifanye vitu ambavyo vinaweza vikatoa kitu kwenye milki na kadhalika. Walhajr shar'an alman'u min at-tasarrufat alqawliya la alfi'liya, anazuiwa mtu asifanye tasarrufati za kauli, sio za vitendo. Bimaana adamu iniqadiha wa adamu nafadhiha, kwa maana ya kuwa akifanya hayo havifungiki kisheria na au kwa lugha nyingine wanasema adamu nafadhiha, havipiti, au unaweza kusema la yu'taddu biha ay biaqwaliha au bitasarrufati alqawliya, maneno atakayoyasema hayatozingatiwa. Wa fil jununi almani min iqadiha, na katika wazimu basi inazuiwa, hata walau kanat nafia lilmajnun naf'an mahdha, hata ikiwa vina manufaa hasa.
Kama huwa alhal binisbati lisaghiri ghairi almumayyiz, kama ilivyokuwa mtoto mdogo ambaye hapambanui, na yeye atazuiwa hivyo hivyo. Lianna sihhata alaqwali wal-i'tidad biha, kwa sababu usahihi wa kuambiwa kauli zake ni sahihi na zinazingatiwa, ndio maana i'tidad. Yakunu bilaqli watamyiz, ili izingatiwe na ambiwe alichokisema kilikuwa ni sahihi, basi awe ana akili na ni mumayyiz. Sawa eh? Kwa hiyo mwenda wazimu akipatwa na wazimu akaamua mwache mkewe akafanya hivi, haachiki. Tumefahamiana eh? Lianna sihhata alaqwali wal-i'tidal biha yakunu bilaqli watamyiz wa biduni dhalika la yumkin i'tibaruha, ikiwa hakuna akili wala upambanuzi, hapo hapawezi kuzingatiwa. Hata walau ajaza alwali liwuquiha batila, hata wali akiipitisha kwa sababu inahesabika kisheria kiasili, maneno hayo ni batil. Walijazatu lahiqa talhaqu albatila fala taj'alu sahihan, na hata akija kapitisha baada ya hapo inabidi ndio anafungamanisha kule kule kitu ambacho asili yake ni batil. Sawa eh? Kwa hiyo aweza akatoka mtu akaenda akamuozesha mwenda wazimu na mwenda wazimu akaitikia akasema nimekubali kumwoa. Hawezi kumwoa hata kama litaonekana hilo jambo lina manufaa pengine kwake. Walmajnun mahjurun lidhatihi, na mwenda wazimu amezuiwa kisheria kwa dhati yake. Bimaana anna aljunun mata tara alinsan kana sababan lilhajr, kwa maana ya kuwa ikichomoza tu wazimu, Allah tuhifadhi, inakuwa ni sababu ya kufanya nini? Ya kuzuiwa. Duna tawaqufin ala hukmin min alqada, si lazima mpaka mahakama itoe hukumu. Jamaa, tunatoa hukumu kuanzia leo, huyu mtu hatoruhusiwa. Si lazima hayo. Mtu akitokezewa tu hana akili, basi automatically ishazuilika upande wake kufanya jambo lolote. Na ukiyajua haya, inamaanisha utafahamu ya kuwa sheria imekuzuia wewe kufanya nini? Kufanya miamala na mtu aliyekuwa hana akili. Sawa eh? Usiseme unafanya miamala na mtu aliyokuwa hana akili, mwenda wazimu. Hakuna miamala hapo. Kwa hiyo ukija ukajifanyia ukajifanya weka punguani, ukataka umdhulumu mali yake, haidhulumiki kisheria. Sheria imehifadhi na kuikinga, kwa sababu ule wazimu tu automatically ushazuia tasarufa zake zote. Wa ala hadha la yu'taddu bi aqwali almajnun min hin jununihi, kwa maana hiyo maneno ya mtu aliyekuwa mwendawazimu hayatozingatiwa toka wazimu wake unapompata. Illa anna aljunun idha kana mutaqatti'an bi an kana almajnun yafiqu fi ba'd alawqat, la, ikiwa mtu huyo ni mtu ambaye mara kapata akili, mara kaingia kwenye wazimu, mara kazinduka, anakwenda akirudi, fa inna hukma tasarrufati fi halati ifaqati hukm tasarrufati alaql. Kwa hiyo ikiwa tunajua sasa hivi ana akili yake timamu, anafahamu, akitenda yatazingatiwa. Sawa eh? Na haya maneno ndio yanaobadilisha katika ahkamu za fatwa. Kwa hiyo imetokezea mtu anakuja kusema mimi mume wangu kaniacha. Alikuacha huyu, lakini huyu mumeo si tumesikia sisi ana matatizo ya kiakili. Ah, ndio. Sasa wakati alikuacha alikuwa vipi? Huyu mwenendo wake uko vipi? Kwa hiyo fatwa inaandamana na historia kamili ya yule mtu. Ikiwa ana matatizo ya kiakili, inabidi iulizwe ile hali yake alivyo, na wakati huo alikuwa kwenye hali gani. Walqanunu almadani aliraqi lam yukhrij an hadhihi alahkam, lam yakhruj an hadhihi alahkam almuqarrara fi alfiqh alislami. Sawa eh? Tumegeuza neno, hatukulisoma kama mwanzo kwa sababu lam yakhruj maana yake hakutoka. Sawa eh? An hadhihi alahkam. Kwa hiyo kanuni ya kinchi ya Kiiraki lam yakhruj an hadhihi alahkam almuqarrara fi alfiqh alislami, haijatoka nje ya ahkamu hizi zinazotambulika kwenye fiqh ya Kiislamu. Ukisema yukhrij, kweli ni neno ambalo linasomeka kote kote, lakini sentence ndiyo inayo jumla inayokuonesha hili lisomeke vipi itakuwa sahihi.
Sawa eh? Kwa sababu ukisema yukhrij itakuwa inahitajika mafuulun bihi min akhraja yukhriju, na hii ni kharaja yakhruju. Faqad nassa ala anna almajnuna fi hukmi as-saghiri ghairi almumayyiz, kanuni hiyo imetamka wazi kabisa kuwa mwenda wazimu hukumu yake ni hukumu ya as-saghir ghairi almumayyiz, mtoto mdogo aliyekuwa ghairu almumayyiz. Wa annahu mahjurun lidhatihi, wa anna, kwa hiyo na kwamba huyo mwenda wazimu amezuilika kwa dhati yake. Wa anna tasarrufati fi hali ifaqatihi idha kana jununu ghair mutbiqun katasarrufati alaqil, na matendo yake pale ambapo anazinduka na kupata akili, ikiwa wazimu wake si wazimu ambao huu wazimu mutbiq na huu ghair mutbiq. Wazimu uliokuwa mutbiq maana yake ni wa moja kwa moja, sawa eh? Lakini ghair mutbiq maana yake ni wazimu ambao unakuja ukiondoka. Kwa hiyo tasarrufati zake katasarrufati alaqil, anapozinduka basi hukumu yake sasa na mtu mwenye akili timamu, madamu kazinduka wakati huo, sawa eh? Na kuzinduka watu waliokuwa wazoefu wanamjua, huyu kutoka juzi kwa hali yake si nzuri, lakini leo alhamdulillah, leo yuko vizuri. Kwa hiyo imefika asubuhi, anasema vipi hali yako? Ah, alhamdulillah, jambo zuri bwana. Vipi unaendeleaje? Je, unatufahamu? Ah, nakujueni nyote bwana. Wewe si fulani, wewe fulani, wewe fulani, wewe fulani, wewe si mwanangu, wewe hivi, wewe mjukuu wangu, nyote nakujueni. Ah, bwana tuombe kheri bwana, Mwenyezi Mungu tujalie tupone bwana. Mtihani kweli. Kiingia vile na kuwafahamu chochote. Sasa mtu anapozungumza maneno kama haya, maana yake sasa hivi akili yake iko timamu. Akitokezea mtu akawa ni mkewe mfano, akamkorofisha, akaamua amtandike talaka, akimtandika imepita, kwa sababu kafanya hali ya kuwa yuko kwenye akili timamu. Wale waliokuwa pale ndio watasema alipofanya alikuwa na akili yake timamu. Taban kisheria tumesema tu kama mifano, lakini utaratibu wa kisheria hauko hivyo, kwa maana ya kuwa ikitokezea magomvi baina ya mume na mke, talaka inafata mkondo wa kisheria. Na laiti ingelikuwa watu wanafata taratibu hizo, wallahi talaka nyingi sana zingeondoka. Yaani pengekuwa hapana talaka, ila chache mno. Maana unatakiwa muulize wewe mkeo, ehe, sasa tushagombana sana, mimi sisikii bwana, mimi uniache. Haya sawa, nishakubali, nitakuacha. Lakini inabidi tusubiri taratibu za kisheria. Sasa hivi umemaliza hedhi yako mfano siku fulani, na muda huu wote tumekaa, tulikuwa tunaendelea uzuri, tunastarehe pamoja. Kwa hiyo madamu wewe ushaamua hivyo tena husikii lolote, basi tusubiri upate siku zako umalize, baada ya hapo ndio nikupe talaka yako. Huo ndio utaratibu wa kisheria, sawa eh? Ya ayuha nabii idha talaqtumun nisa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Huo ndio utaratibu wa kisheria tulivyoamrishwa, sawa eh? Kwa hiyo ingekuwa unafuata utaratibu huo, basi ingekuwa talaka hazitoki kiwepesi. Manake ikiwa patapita siku mbili, tatu, nne, tano, wiki, wiki mbili au zaidi ya hivyo, sasa mtu sikishapata fursa ya kujirudi hapo, sawa. Na inawezekana kati na kati hapa muda wote akarejea mapenzi kuliko mwanzo. Kwa hiyo ni moja katika dawa kubwa sana ya kuzuia talaka, lakini watu hawataki kufuata taratibu za kisheria. Mtu akishakupanda tu, mwanamume akishapandwa na shetani wake na mwanamke akishapandwa na shetani wake, huyu kampandisha huyu shetani na huyu anamtandika talaka hapo hapo, tunajifanyia tu ovyo.
Mimi kumwambia subiri mpaka asubuhi tu hakubali. Mwambia nitakutoa roho. Mpaka asubuhi tu, ni usiku subiri asubuhi.
Akimwambia asubiri mpaka asubuhi, anamwambia nitakutoa roho. La ilaha illa Allah, Allah tusamehe. Ni kweli, tusishangae, inawezekana yapo hayo, inawezekana yapo hayo. Tu akamwambia bwana, mie utaniacha sasa hivi, hujaniacha mie usiku huu leo wewe hulali,
Nitakalo kufanya utalijua.
nitakalokufanya utaja. Kweli huo shetani mkubwa. Lakini mtu atumie hikma.
Sawa eh? Haya basi inshallah, acha nitoke basi. Kama tutafanya taratibu huko za kutafuta peni, kalamu, karatasi, lakini inawezekana ikawa hivyo vitu vishaandaliwa ndani. Sasa ufuate utaratibu mwingine, waambia ngoja basi tukatafute mashahidi. Sawa eh? Kwa sababu kuna kitu kimoja hakifanyiki na sheria inataka kifanyike na watu hawakifanyi kwa kweli. Yaani inavyotakiwa sasa kuwapatikane mashahidi wawili. Ni utaratibu pia. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema fa idha balaghna ajalahunna famsikuhunna bima'rufin aw fariquhunna bima'rufin wa ashhidu dhawai adlin minkum wa aqimu shahadata lillah. Kwa hiyo unaweza ukatumia njia hiyo kwa bwana, sawa, mimi nishakubali, lakini sasa ngoja tukatafute mashahidi, tukamtafute kaka yako, tukamtafute ndugu yako au baba yako, yoyote aliyekuwa yuko, tukaite mashahidi wa huku na huku wawepo, alafu ndio nikuache. Hasa wakati mwingine inawezekana hapo hapo pakakwama, sababu inawezekana mtu anafanya yake, lakini anajua kuwa wazee wake hawako ama walii wake hawako na yeye hawako radhi na hilo. Mambo mengi, ingekuwa nafuata taratibu za kisheria, wallahi ingekuwa tunaepukana na shari nyingi sana. Ama alqanun almadani almisri, ama kanuni ya madani almisri, ama kanuni ya kinchi ya Kimisri, kazungumzia Iraki, anaenda Misri. Faqad kharaja fi ba'dhi ma nassa alayhi ala ahkami alfiqh alislami, kanuni ya Kimisri kidogo imetoka kwenye baadhi ya ahkamu za Kiislamu, ahkamu za kifiqh alislami baadhi yake kwenye mambo haya imetoka nje. Fahuwa wa in nassa ala anna almajnun adimu alahliya kasaghir ghair almumayyiz, ijapokuwa hiyo kanuni wa in nassa, hata kama ilitamka wazi anna almajnuna, ya kuwa mwendawazimu adimu alahliya, amepoteza ustahiki, kama mfano as-saghir ghair almumayyiz, illa annahu, isipokuwa kanuni hiyo lam yaj'alhu mahjuran alayhi illa biqararin min almahkama, wakasema kuwa hiyo kanuni haikumfanya kuwa mwendawazimu automatically anazuilika, lakini mpaka ipatikane hukumu ya mahakama, maamuzi ya mahakama, qarari almahkama, maamuzi ya mahakama wanasema yawepo. Sheria ya Kiislamu imesema automatically ule wazimu ukija unazuia wenyewe automatically. Tumefahamiana eh? Walam yarfa anhu alhajr illa biqarari min almahkamati aidha, na ikiwa amezuilika kisheria basi kizuizi kile cha kisheria hakitoondoka ila yapatikane maamuzi mapya ya mahakama, ya kuwa tulikuwa tumemzuia huyu asifanye tasarufu yoyote na kuwa tasarufati zake hazikubaliwi kisheria. Kuanzia leo tunatoa maamuzi mapya, tunafuta ile hukumu ya nyuma. Kwa hiyo lazima ipatikane qarar. Wa anna tasarrufatihi qabla tasjil qarar alhajr sahiha, kwa maana ya kuwa vile vile imesema kanuni hiyo matendo ya mtu kabla ya kusajiliwa mahakamani na kuandikwa kile kizuizi, kwa hiyo matendo yake huko nyuma yatakuwa ni sahihi. Mmeifahamu tofauti eh? Yaani sheria ya Kiislamu imeweka kwa yule mtu akipata wazimu tu basi matendo yake kishazuilika, sawa eh? Kwa maana ya kuwa akitenda akauza hali ya kuwa akili yake ishamtoka, ile biashara haipiti. Lakini kwa sheria ya wao hawa watu wa Misri ni kuwa sheria yao ni madamu hajaandikwa na kupewa kile kizuizi, matendo yake yatahesabiwa ni sahihi. Kwa maana ya kuwa inawezekana mtu akamzidi akili wakati apata azimu akanunua kitu chake kwa thamani duni. Ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo wao wanasema sahiha la batila, matendo yake ni sahihi, sio batil. Illa idha kanat halat aljunun shai'a waqta at-taaqudi ma'a almajnun, ila ikiwa wazimu wake ni wazimu ambao watu wote wanajua hasa kama fulani siku hizi akili yake amechanganyikiwa. Kwa hiyo kule shuyuu, yani kuenea wazimu ukawa jamii inatambua, ndiyo inayomuhami.
inayomkinga mali yake. Wakati taaqudi maa almajnun, pale unapofunga mkataba na huyu mwenda wazimu. Au kana tarafu al-akhar, au ikawa upande wa pili, ala bayinatin minha, unafahamu hayo. Yani yule aliyoenda kufunga mkataba na mwenda wazimu anajua sasa kama huyu sasa hivi akili yake haiko vizuri. Kama anna tasarrufati baada tasjili qarar alhajr takunu batila butlanan mutlaqa, kwa maana ya kuwa vile vile akishakusajiliwa kuwa huyu bwana akili yake haiko vizuri, kuanzia leo amezuilika, sawa eh? Kwa hiyo hata akipata afueni kati na kati hapa, basi tasarufa yake hiyo inakuwa batila moja kwa moja. Sawan waqat fi halati faqati, hata kama ni sawa hukumu, kama alifanya hayo baada ya kuwa kesha zinduka. In kana yafiqu fi baadhi alahyan, ikiwa anazinduka zinduka kawaida yake baadhi ya nyakati. Au waqa'at fi halati junun, au yametendeka hayo mkataba huo ndani ya wazimu wenyewe. Bal wa hatta law waqa'at ba'da rushdi, bali hata kama kishapata akili yake kishazinduka uzuri, maadama qararu alhajr lam yurfa anhu, madamu kizuizi hakijaondoshwa mahakamani, bado hana haki ya kufanya tasarufu yoyote mpaka twende mahakamani tukiondoe kizuizi. Kwa maana ya kuwa mahakama ndio muamuzi, sio dhati ya wazimu.
Hapa kwetu watu cheti cha mimba leo. Hapa kinazingatiwa cheti cha mimba.
Ako tusie sijui kuko vipi, sijui wao wako vipi.
Hicho kinazingatiwa.
Ala, mimi sifahamu. Alatahu, kwa hiyo ule ni wazimu, anakuja aina ya pili ya kupungua akili. Alatahu ikhtilalun fil aql, nayo vile vile ni kuingiwa na khalal, mapungufu na dosari na kuathirika akili ya mtu. Yaj'alu sahibuhu qalilul fahm mukhtalitul kalam, inamfanya yule mtu muhusika ufahamu wake mdogo, maneno yake anachanganya. Fasidu tadbir, hapangilii kitu kikawa sawa, eh? Ndio maana tunasema upunguani. Unamwona kama ana akili lakini kumbe hayuko vizuri hata kidogo. Atafanya hichi, atafanya, ataharibu haribu tu, ana mbele ana nyuma. Si mwenda azimu kuamua mwenda azimu, lakini akili yake haiko timamu. Eh? Chini eh? Haya. Tumefahamiana eh? Waqad yatarattab alayhi faqdu al-idraki wat-tamyiz, na inawezekana pakatokezea kupoteza kudiriki na kupambanua. Huyo ndo maatuh. Sawa eh? Na ina aina zake. Kabla hatujenda turudi tena kwenye namba moja, tumeambiwa huko juu imevuta namba moja kuhusiana na hii kanuni ya Misri. Kifungu namba 45, almaddatu alkhamisa wal arba'in. Kifungu namba 45 katika kanuni almadani ya Misri inasema hivi: la yakunu ahlan limubasharati huquqihi almadaniya, hatokuwa mwenye kustahiki kufanya kutumia na kufaidika na haki zake za kinchi, man kana faqida tamyizi, yule ambaye amepoteza upambanuzi, lisigharin, kwa sababu ya utoto, fi sinni, katika umri, au atahin, au punguani, au jununin, au kwa sababu ya wazimu. Hicho ni kifungu namba 45. Sawa eh? Namba au kifungu namba 113 minhu katika kanuni hiyo hiyo madani. Hii minhu inarejea min alqanuni almadani almisri. Sawa eh? Mada inasema vipi? Almajnunu walma'tuhu wa dhul ghaflati wasafih tuhjar alayhim tahjiru alayhim almahkama au tahjuru alayhim almahkama wa tarfa'u alhajar anhum. Mwenda wazimu na punguani na mtu mwenye kughafilika mno, wasafihi na mtu mpumbavu, tahjuru alaihim almahkama, mahkama ndiyo inawaekea kizuizi.
Watarfa alhajr anhum, na mahakama ndiyo inawaondolea hicho kizuizi. Kifungu chengine namba 114 kinasema hivi, mabano moja, yaqau batilan tasarrufu almajnun, itakuwa ni batili matendo ya mwendawazimu walmaatu na punguani, idha sadara tasarrufu baada tasjili qarari alhajr, ikiwa atatenda sadara tasarruf, kumetokea matendo kutoka kwake baada ya kusajiliwa na maamuzi ya kuwekewa kizuizi. Baada tasjili qarari alhajr, baada ya kusajili na kuandikwa maamuzi ya kizuizi. Mabano mbili, amma idha sadara tasarrufu kabla tasjili qarari alhajr, ama akitenda pakitokezea matendo akatenda kabla ya kusajiliwa maamuzi ya kizuizi, fala yakunu batilan, haitokuwa batil kizuizi matendo hayo, illa idha kanat halat aljununi au alatahi, illa tu ikiwa alipotenda, ikiwa ule hali ya wazimu au punguani shaia umeenea wakati taaqudi, wakati ambao walikuwa wanafunga ule mkataba, au kana tarafu al-akhari ala bayinati minha, au upande wa pili ulikuwa unatambua sasa huyu hayuko vizuri akili yake sasa hivi. Sawa? Haya, tunarudi tena juu kwenye kifungu namba 94 kwenye neno al-atah, upunguani. Tumesema upunguani uko aina mbili. Atahun la yabqa mahu idrakun wala tamyiz, ni upunguani ambao unamfanya mtu hana la yabqa mahu, hapabaki pamoja naye kudiriki au kupambanua. Wasahibu yakunu kalmajnun, huyo punguani huyo anakuwa kama mwendawazimu. Sawa eh? Huyo punguani huyo kisheria anakuwa kama mwendawazimu, kwa sababu hata hapambanui baina ya mambo. Fatanadimu fi ahliyatul adai duna alwujub, kwa maana ya kuwa matekelezo ahliyatul ada, ustahiki wa kutekeleza utaondoka, duna alwujub, sio wujub, wujubu utabakia. Wayakunu fil ahkami kalmajnun, katika ahkamu za kisheria atahesabiwa sawa sawa na mwendawazimu. Athani, aina ya pili, atahun ni upunguani, yabqa mahu idrakun wa tamyiz, lakini bado anadiriki mambo, anaweza kupambanua baina ya mambo. Walakin laysa kaidraki aluqala, lakini kupambanua kwenyewe hafanani na watu wenye akili zao timamu, lakini anapambanua. Wa bihadha an-naw'i min al-atahi yakunu al-insan al-baligh kas-sabiy al-mumayyiz, katika aina kama hii ya upunguani, basi mtu anahesabiwa ni sawa sawa na albaligh, mtoto aliyekuwa baligh, as-sabiy kasabiy almumayyiz, mtu aliyekuwa baligh anahesabiwa kama mfano mtoto mdogo aliyekuwa anapambanua. Fatathbut lahu ahliyatu ada'in naqisa, kwa hiyo ustahiki wa kutekeleza uliopungua utathibiti kwake. Ama ahliyatul wujub fatabqa lahu kamila, ama ustahiki wa wujub huu utakuwepo kikamilifu. Wa ala hadha la tajibu alayhi alibadat walakin yasihu minhu adauha, kwa maana ya kuwa si wajibu kwake kufanya ibada kwa sababu akili yake imekuwa haipambanui kiasi hicho, sawa eh? Lakini madamu anafahamu fahamu, basi hata akisali itakuwa sahihi, lakini si wajibu kwake. Wala tathbut fi haqqihi aluqubat, na vile vile haitostahiki kutiwa adabu, kutiwa adhabu zozote za kisheria. Watajibu alayhi huququl ibad, lakini akiharibu vitu vya watu itawajibika. Allati yakunu almaqsud minha almal, ambayo hapa kuna mali za watu, akiharibu, wewe ni ndugu yako, ni kaka yako, nani wako, lakini mkawa hamkumchunga, akaenda akaharibu vitu vya watu, itabidi mlipe, na kama yeye ana mali yake itabidi ilipwe haki ya watu. Wayasihu adauha min qibali alwali kadhamani almutlafat, atatekeleza, itakuwa ni sahihi kutekelezwa kwa upande wa wali Kadhamani almutlafat, kama mfano kudhamini vitu alivyoharibu. Watakunu tasarrufatuhu sahihatan, na tasarufu zake zitakuwa sahiha, nafidha, zimepita. Idha kanat nafia lahu naf'an mahdha, ikiwa zina manufaa matupu. Wa batila, na itahesabiwa ni batil idha kanat mudirra lahu dararan mahdha, ikiwa alichokifanya kina madhara kitakuwa batil moja kwa moja. Wa mawqufa ala ijazati alwali, na matendo mengine yatapimwa, yanaweza akasimamishwa mpaka apitishe wali. Idha kanat daira baina an-naf'i wad-darar, ikiwa yanazunguka ima yatakuwa yana manufaa au madhara. Kwa hiyo ataachiwa wali, yeye ndio atakayepima. Sawa eh? Na juzi tuliulizwa hapa, mtu aliuliza swala ya kuwa je, wali inawezekana akawa mwanamke? Nimerejea ile masala, ni kuwa kauli ya jamhuri inajuzu mwanamke kuwa ni wasii wanamwita, au wali wa kumsimamia mtoto mdogo katika mambo yake, si lazima awe ni mwanamume. Sawa eh? Uliuliza wewe mwalimu eh? Kuwa akiwa ni mama yake mzazi au akiwa ni mama yake mdogo au akiwa shangazi yake au akiwa yote ambaye anaweza kulisimamia lile jukumu, basi atakabidhiwa rasmi, atalisimamia. Hadha wal ma'tu mahjurun alayhi lidhati. Kwa maana hiyo hadha, kwa maana hiyo haya yote tuliyoeleza hapa tunapata ufahamu kuwa almatu mahjurun alayhi lidhati, na yeye vile vile amezuilika kisheria kwa dhati yake. Fahuwa min hadhihi aljiha kalmajnun, hukumu yake kwa upande huu ni sawa na mtu aliyekuwa ni mwendawazimu. Sawa eh? Hii taban kisheria ya Kiislam, almatuh fi alqanun almadani. Sasa anazungumzia huyu aliyekuwa maatuh punguani kwenye kanuni za nchi huku Iraki na wapi zinasemaje? Lam yashtarit alqanun aliraqi alhajr lilhajr ala almahtuh hukman fi almahkama faqad ja'alahu mahjuran alayhi lidhati. Kanuni ya Iraki haijaweka sharti, sawa ya kuwa mpaka mahakama iseme. Faqad ja'alahu mahjuran alayhi lidhati, imemwacha na kumfanya kuwa yeye anakuwa mahjur kwa dhati yake kama vile mwendawazimu. Wa hadha huwa almuqarrar fi alfiqh alislami, na hichi ndicho kilichokuwa kimepita na kuamulika kwenye fiqh ya Kiislamu, yani hukumu ya Kiislamu na hukumu ya Iraki kule iko sawa kwenye hili. Kama annahu ja'alahu kasaghiri almumayyiz, na imemfanya vile vile kanuni ya Kiiraki ni sawa sawa na huyu maatu, ni sawa sawa na mtoto mdogo almumayyiz fil ahkam, duna tafriqin baina ma'tuhin wa ma'tuhin, haijatofautisha baina ya ma'tuh na ma'tuh. Wa hadha khilaf almustafad min aqwal alfuqaha idh yaj'aluna al'ata naw'ain. Hapa ndo penye tofauti baina ya kanuni ya Iraki na akwali za wanazuoni wa kifiqhi wa Kiislamu ambao wao wametofautisha wakasema almatu yuko aina mbili, sawa eh? Huku wakasema maatu ni maatu tu, sawa eh? Huku tulikosoma kuwa maatu ni yule ambaye hadiriki, yani hata masalio ya kudiriki hayapo na kupambanua. Kwa hiyo ni sawa sawa na aliyekuwa mwendawazimu, na yuko mwingine anadiriki diriki na mambo, wao hawajaingiza fungu hicho. Ama kanuni ya al-Arabi al-Misri, ya kanuni ya Kimisri, faqad ja'alahu kalmajnun duna farqin baina ma'tuhin wa ma'tuh. Kanuni ya Kimisri iko sawa kwenye hili na ile hukumu yao ya mwendawazimu. Yale walioyasema na umuhusu mwendawazimu, basi na ma'tuh yanamuhusu hivyo hivyo, na haijatofautisha baina ma'tuhin wa ma'tuhin, baina ya punguani afadhali na punguani kamili. Hawana wao. Watabaqa alayhi ahkama almajnun, na kanuni hiyo imemfanyia, yani imempitishia hukumu za mwendawazimu min jihati alhajr alayhi, kwa upande wa alhajr, Wa luzumi suduri hukmi alhajr alayhi min almahkama, na vile vile wanasema kuwa ni lazima maamuzi ya mahakama yapite yaseme kuwa bwana huyu kazuilika. Sawa eh? Almahkamati almukhtassa, kwenye mahakama maalum husika ya hayo mambo. Wa anna tasarrufati qabla tasjili qarar alhajr batila, na matendo yake kabla hapajasajiliwa, sawa eh? Yatakuwa ni batil idha kanat hala alata shaiha, ikiwa upunguani huo umeenea wakati taaqudi, au kana tarafu al-akhar ala ilmin biha, au upande wa pili uliofunga naye mkataba wa jambo lolote wanajua hilo. Wa anna tasarrufati tabqa batila qabla raf'i qarar al-hajr, na madamu maamuzi yapo hayajaondolewa, kwa hiyo matendo yote yatakuwa ni batil, hata kama ana akili sasa imesharudi. Sawa eh? Amevuta namba 1 na 2 chini, akataja hizo kanuni zenyewe, kanuni ya 49, kanuni kifungu namba 107 katika kanuni madani ya Iraki, almatuhu huwa fi hukmi saghiri almumayyiz. Wamesema hivyo tu, maneno mafupi. Punguani anapata hukumu ya mtoto mdogo almumayyiz. Kwenye mada namba 45, 111, 114 katika kanuni madani al-Misri anasema waqad dhakarna mantuqaha sabiqan, wanasema tumetaja matamshi ya kilichotamkiwa kuhusiana na hayo huko nyuma. Wa jumlatu ma qarrara al-qanun al-madani al-Misri mukhalifan lima huwa muqarrar fi al-fiqh al-islami. Taban kanuni ya Misri pia na hapa itakuwa imeenda kiujumla ni kinyume na ile taratibu za Kiislamu. La siyama fi itibari almatuhi majununa, hasa hasa katika kumhesabu huyu punguani ni mwendawazimu, hasa wakati punguani haihesabiwi mwendawazimu. Ma anna almatuh laysa majnunan fi jamii ahwali, punguani haihesabiwi kuwa ni mwendawazimu katika hali zote, lakini Misri wa Misri hukumu zao za kisheria wamefanya huyu madamu punguani huyu mwendawazimu tu. Sawa eh? Inshallah tusimamie hapa.
Hii kwenye hiyo sentensi ya mwanzo ambayo inatoka ukurasa wa 4 huko, kama innahu ja'alahu kasaghiri walmumayyiz fil ahkami duna tafriqi baina ma'tuhi wa ma'tuh.
Naam. Naam.
Yani hiyo tofauti sasa inanishinda kuiona kwa sababu naona.
Tofauti si wameisema huku juu. Wamesema ukifungua huku rasa huku juu ulikoanza wewe juu kabisa, wapoposema thania namba 2, anasema al-atau maana yake hivi hivi hivi, kisha akasema wa huwa nauan. Ndio hii kutofautisha baina aina mbili. Ya mwanzo atahun la yabqa ma'u idrakun wala tamyiz, huyu ni punguani kiasi ambacho hadiriki wala hawezi kupambanua, lakini hajafikia stage ya wazimu, sawa eh? Lakini punguani hivi hadiriki. Na kuna mwingine anadiriki anapambanua, sawa eh? Sasa ndio hii duna tafriqin baina ma'tuhin wa ma'tuh. Kwa hiyo ma'tuhin ya mwanzo ay ma'tuhin la yabqa mahu idrakun wala tamyiz, na ya pili ma'tuhin yabqa mahu idrakun wa tamyiz. Ndio tofauti wa aina mbili hizi. Umenifahamu? Naam. Naam. Naam, uliza.
Ameumwa na wazimu kwa kipindi, saa ingine yuko sawa, saa ingine anapata haya maradhi.
Naam.
Je, huyu anaweza kuwa kiongozi kama uimamu kadhi?
Hafai kwa taratibu za kisheria, hatakiwi hivyo. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaondosha ustahiki wa kuwa kiongozi, kwa sababu ikiwa mtu mwenda wazimu, hiyo ni hatari. Sasa ikiwa anakuja akienda akirudi, hafai. Ikiwa mtu ana maradhi kama hayo, anayezuliwa katika uongozi mkuu, sawa eh? Na hata katika majukumu, kwa sababu anaweza akapoteza haki za watu, hafai.
Inshallah Allah atuelimishe, inshallah tupe uwezo wa fiqhi katika dini na kufafanua baina ya mambo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma innana nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa ant الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.